Mungu ni mwema Swaiba, na tutaendelea kumshukuru yeye kwa kila jambo ambalo tunaendelea kukutana nalo kila siku na kila wakati katika maisha yetu. Asante Mungu na asante kwako wewe ambaye unaendelea kunitazama na kunisikiliza kupitia Moko TV. Si mwingine ni mimi D Love kupitia kipindi chako cha Neno Love. Tupate break fupi, tukirudi tutajua tunazungumzia nini cha maana leo. Kuna mengi mazuri ambayo tunahitaji kuyazungumza kupitia Moko TV kwenye kipindi chako cha Neno Love. Ila leo tuanze na neno moja ama jambo moja ambalo ni zuri sana, tunahitaji tujijenge kifikra, kimawazo na kiakili pia. Hivi unafahamu jinsi ya kupandisha thamani yako kwa mpenzi wako? Watu wengi unapoeleza kuhusu swala la kupandisha thamani zao kwa wapenzi wao, huwa wanafikiria zaidi jinsi gani ya kuhitaji kuwa na pesa nyingi sana katika kugharamikia kufanya vitu vingi vizuri. Mimi napingana na hilo na nina imani na wewe pia utapingana na hilo na kujua nina maana gani baada ya kunisikiliza kwa muda huu mfupi. Nipe time yako, jua nini ambacho tunaeleweshana, alafu baada hapo utajua nini ninachomaanisha. Kiukweli maisha tuliokuwa nayo kwa sasa hivi tumezungukwa na vitu vingi vinavyohitaji gharama kubwa sana ya pesa. Kiukweli hatuwezi kukataa hilo. Vitu vingi ambavyo tunavihitaji huwa vinahitaji pesa. Hapo zamani wazee wetu walikuwa wanatumia sana vitu kwa mtindo wa zawadi, ni vitu ambavyo vinapatikana tu, iwe ni matunda ama vitu vyovyote vidogo vidogo, lakini vina thamani katika mapenzi yao. Lakini sasa hivi chochote kile ambacho unahitaji kukizungumzia au kukifanya kama zawadi kwa mpenzi wako ni lazima ukigharamikie. Kweli hatukatai, lakini kuna matendo ambayo yanaweza kukusababisha ukapandisha thamani kwa mpenzi wako, na ni matendo ambayo hayatumii gharama kubwa katika mtindo wa pesa, ila yanatumia gharama kubwa katika mtindo wa muda. Tenga muda wako, jitambue kabisa kwamba huyo mpenzi uliokuwa naye anahitaji nini kwako: furaha yako, faraja yako, utu wako na muda wako wa kutosha kwa ajili yake yeye. Watu wengi huwa tunakuwa bize sana na mfumo mzima wa maisha katika kutafuta riziki na vitu vingine, bize na marafiki, bize na michezo, bize na vitu vingine, lakini hatuna hata muda mchache wa kusababisha tukakaa japo dakika mbili tatu za kuongea na wenza wetu. Hapo ndo tunapopoteza thamani zetu. Mpenzi uliokuwa naye ukishafahamu nini anapenda kwako, nini anahitaji kwako, basi utajua nini ufanye ili uweze kupandisha hiyo thamani. Thamani ya mapenzi huwa inapanda kwa matendo madogo tu, na thamani ya mapenzi huwa inashuka kwa matendo madogo tu. Jifunze hayo matendo. Nipe muda, nikirudi nitakueleza matendo gani madogo unaweza ukayafanya ili kupandisha thamani yako. Unafahamu kuwa dakika moja inaweza ikatumika kutengeneza penzi, na dakika moja inaweza ikatumika kuharibu penzi. Nielewe, maana ndo tunamaliza tena. Hiyo dakika moja ambayo umeipata kwa ajili ya mazungumzo na mpenzi wako, hebu itumie vizuri kwa kupenda kujua kwa siku hiyo nini anapenda kutoka kwako, nini hapendi, nini ukifanya huwa anafurahi sana, na nini ukifanya huwa kinamuudhi sana. Ukipata nafasi hiyo na ukasikia ukweli wake kutoka moyoni, basi jifunze kubadilika na kufanya yale ambayo yeye anayehitaji kutoka kwako. Hiyo itakuwa ni sababu kubwa sana ya wewe kupandisha thamani yako kwake. Kumbuka, ule muda ambao yeye huwa anatumia kwa ajili ya kukufikiria, kufikiria mapenzi yenu na kufikiria malengo yenu katika mapenzi, ndo muda ambao anaozidi kupandisha thamani yako kwake. Nielewe tu, hakuna uchawi mkubwa, hakuna pesa wala kitu chochote cha gharama. Gharama kubwa ni muda wako na utayari wako juu yake. Asante kwa hilo na asante kwa siku zote ambazo utakazoendelea kujifunza mengi kupitia mimi katika kipindi kizuri cha Neno Love. Ni mimi D Love wa Moko TV.